Agizo langu la kwanza kwa viongozi wa ushirika, kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, mkuu wa wilaya, halmashauri ya Karatu, kiwanda hiki mwezi wa kwanza kianze kufanya kazi. Hilo ndio agizo langu la kwanza, kianze kufanya kazi. Kwa hiyo basi, kuanzia kesho mfanye tathmini upya, maana nimeona vitu vingine vimepotea pale. Tengenezeni mkakati mpya, njoni mkae na Tume ya Maendeleo ya Ushirika pale Dodoma mwezi huu wa 11 na mwezi wa 12. Mwezi wa kwanza nitakuja kufungua na nitakuja na waziri wa viwanda, waziri wa mifugo na uvuvi na wa viwanda na biashara, tuje hapa tufungue kiwanda. Kama watu wanataka kazi hiyo lazima ifanyike. Hilo ni agizo langu la kwanza. Na wala leo sitaki kusema maneno mengi, maana wananchi wameshakata tamaa, wameyasikia mengi. La pili, nchi yetu hii kwenye ushirika imekuwa ni shamba la bibi. Kati ya vyama 11,301 vilivyopo nchi nzima ya ushirika, imekuwa ni shamba la bibi. Maeneo mengi nchi nzima, wajanja wote wamejipenyeza kupitia ushirika, wakaenda wakapiga hela, wakaiba hela za ushirika, wanaiba mali za ushirika, wanachukua viwanda vya ushirika. Hakuna anayelalamika kwa sababu wananchi wanyonge wanalalamikia tu chini huko, hakuna hatua zinazochukuliwa. Hapa kama serikali hatuwezi kukubali. Tumetangaza operation maalum, lazima tuhakikishe mali zote za ushirika zinarudishwa, fedha zote zilizoibiwa zinarudishwa, na shughuli za ushirika zinarudi kwenye mstari unaotakiwa kwa mujibu wa sheria.